طريق يمشي بها، ناس يمشي
Watu wanapanda na kushuka kwa kutumia kamba. Watu wameathirika kutokana na mali walizopoteza na vitu vyao vilivyochukuliwa na maji ya mafuriko, alisema kiongozi wa eneo hilo Tahir Ohaj.
ناشد الجهات المسؤولة إنها تسرع في.
Tunaziomba mamlaka husika kuharakisha na kuokoa watu wa Tokar, hasa kutokana na uharibifu wa barabara kuu inayounganisha Tokar na Port Sudan. Watu sasa wanahitaji sana kuhamia maeneo salama. Ni kweli kuna msaada kiasi, lakini tunatumai serikali itaongeza misaada ili wakazi wa Tokar waweze kuhamia maeneo salama, kwani bado tuko katikati ya msimu wa mvua na mafuriko yanatarajiwa kuongezeka kulingana na utabiri wa hali ya hewa na mvua tunayoipata.
Malori yameegeshwa kwenye barabara iliyoharibika, hayawezi kuvuka kwa siku 8 zilizopita, kulingana na mfanyabiashara wa eneo hilo ambaye anasema bei zimepanda baada ya mafuriko kutokana na fursa ya kwenda unakotaka.
كيلو سكر كان ب 2200.
Kilo moja ya sukari ilikuwa paundi 2200 za Sudan na sasa inagharimu paundi 3000. Kuongezeka kwa bei hii ni kwa sababu ya daraja lililoharibika. Daraja limeharibiwa na tumekwama kwa siku 8 zilizopita.
Takriban watu 118,000 wamepoteza makazi nchi nzima na zaidi ya 300,000 wameathirika kote nchini, huku mafuriko yakiharibu nyumba na kusambaza magonjwa ikiwa ni pamoja na kipindupindu.
عربات واقفة ما في طريق يمشي بها.
Malori yamekwama na hakuna njia ya kuvuka, na watu wanapanda na kushuka kwa kutumia kamba. Watu wameathirika kwa sababu ya mali zao zilizopotea na vitu vyao vilivyosombwa na mafuriko. Wamechoshwa na hawana chochote.
المواد حقه شالة حصل مواصل ذاته صعبان ما عنده أي حاجة.
Mabwawa, barabara na madaraja ya Sudan tayari yalikuwa yameharibika kabla ya vita kati ya jeshi la Sudan na kikosi cha RSF kuanzia Aprili 2023. Wakati mafuriko yanatokea kila mwaka nchini Sudan, athari inatarajiwa kuwa mbaya mwaka huu baada ya zaidi ya miezi 16 ya mapigano kati ya majenerali hasimu ambayo ilisababisha mamilioni ya watu kuhama makazi yao na kuishi katika maeneo yenye mafuriko.